Ni rais ambaye naweza nikasema ana upendo wa dhati kwa Watanzania. Nimshukuru sana kwa kuwakumbuka wasanii wetu wa Tanzania. Ni jambo jema la kumshukuru rais, ana upendo wa hali ya juu. Nimshukuru kwa mikopo ambayo ameitoa kwa wasanii wetu, wasanii wote, wakiwepo wasanii wa Injili, wakiwepo wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa bendi, wasanii wa muziki yote. Mimi nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ni jambo jema, jambo la upendo wa hali ya juu. Na mshukuru Mama Samia, Mungu ambariki sana. Ni rais ambaye ana upendo wa hali ya juu. Mungu ambariki, amjalie maisha marefu, ampe afya njema. Ana upendo, kusema kweli mimi sielezei jinsi upendo wake, yani si nielezeje kusema kweli. Mimi nasema tu kwamba Mungu ambariki. Amewapatia mikopo wasanii wetu. Mimi naomba niwashauri wasanii. Wasanii mmepewa mikopo. Mikopo hiyo mmepewa, muifanyie kwa yale yaliyokusudiwa, ili mikopo hiyo iweze kuwanufaisha nyinyi, iwasaidie. Lengo la serikali, lengo la Mama Samia ni kwamba mikopo iwasaidie, iwainue, iwafanye muendeleze mambo yenu, sanaa ikue, mfanye vitu vya msingi, mwache kulalama sasa, mfanye mambo ya msingi, mtunge nyimbo nzuri, mfanye mambo ya maendeleo, tuweze kuona wasanii mnafanya vizuri, sio mnakimbilia kununua magari ya kifahari mkipambana pambana huko, huyu ana gari hili na gari ya. Mfanye mambo ya maendeleo. Mheshimiwa Rais amewapeni kwa ajili ya manufaa yenu, kwa ajili ya muweze kuinua uchumi wenu, kazi zenu mzifanye vizuri, kwa yani msiwe na mawazo katika kufanya kuhakikisha kwamba kazi zenu za sanaa zinayumba, yani zisimame imara. Kwa hiyo mikopo hiyo muitumie vizuri.
Kama ambavyo mkurugenzi ametangulia kusema, maandalizi yako vizuri sana. Tumeshajipanga vizuri. Mpaka sasa hivi tumeshaongea na waimbaji kutoka nchi mbalimbali, Kenya, Rwanda, Uganda, Uingereza, Kongo pamoja na South Africa. Kwa hiyo maandalizi yako vizuri sana, na kwa kumalizia kabisa kwamba kuanzia wiki ijayo mkurugenzi atakuwa ameshamaliza ku confirm na waimbaji wote ambao ataanza kuwataja mmoja baada ya mwingine ili kuhakikisha kwamba tuna tamasha kubwa na la heshima sana ambalo linafanyikaga kila mwaka, ambalo kwa takriban miaka kadhaa halikuweza kufanyika, lakini kwa neema ya Mungu mwaka huu mwezi wa 4 tarehe 9 linaenda kufanyika rasmi kabisa katika viwanja ambavyo vitatangazwa soon.